Ilikuwa ni story, lakini sasa ni rasmi. Sheria mpya ya LMIA inaanza kutumika. Kwa wasiofahamu, LMIA inasimama kwa maana ya Labor Market Impact Assessment. Labor Market Impact Assessment. Hiki ni kibali ambapo mwajiri anayetaka kuajiri mtu ambaye yuko nje ya Canada au mtu ambaye hana kibali cha kufanya kazi Canada. Mfano mtu amekuja Canada kutembea, visitor, sio, akataka kumwajiri mtu aina hiyo, anatakiwa awe na kibali maalum kutoka serikalini kinachoonyesha kwamba alifanya juhudi ya kutafuta aidha raia au mkazi wa kudumu, sawa, lakini alimkosa. Hivyo analazimika kutafuta mtu kutoka nje ya Canada ili amwajiri kwa ajili ya hiyo position aliyokuwa nayo kwenye kampuni yake au kwenye kazi yake. Sawa? Sasa mwanzoni ilikuwa watu ambao anawatazama huyu mwajiri ilikuwa ni raia, ilikuwa ni PR. Lakini sasa hivi kuna kundi jipya ambalo ametakiwa nalo alitazame, ambao ni asylum seekers au asylum claimant. Sawa, eh? Au wanaitwa refugee claimant, si ndio? Na hii ni neema kwa upande wao asylum claimant, kwa sababu mwanzoni kidogo, pamoja na kwamba palikuwepo kuna watu wanaajiriwa katika hilo kundi, lakini ajira kidogo zilikuwa ngumu. Sawa, eh? Kwa sababu unakuta yani mwajiri ana prefer sometimes amwajiri mtu kutoka nje kuliko mtu ambaye ameclaim refugee. Lakini sasa hivi kwa sababu Canada inakuja kuleta policy ya kupunguza idadi ya temporary residents, sio, na kupunguza pia idadi ya watu wanaoingia Canada, imeona ni vyema waajiri kabla ya kuomba kibali cha kuajiri mtu kutoka nje ya Canada, ni vyema wakatazama makundi yote matatu ambayo yapo ndani ya Canada: kundi la raia, kundi la PR, sio, na kundi la asylum claimant ambao wanakuwa tayari na work permit. Sasa kama ili kundi tayari lina work permit, kwa nini wewe mwajiri unaenda kumtafuta mtu nje ya Canada wakati tayari mtu yuko ndani ya Canada labda na ana ujuzi wa kile kitu ambacho unafanya nini, unakihitaji katika kampuni yako? Kwa hivyo hii ni neema kwa upande wa asylum claimant ambao walikuwepo hapa ndani ya Canada na walikuwa wanapata changamoto kwenye kupata kazi kwa sababu waajiri labda walikuwa hawataki kwa sababu zao wanazozijua wao wenyewe. Lakini sasa hivi ni sheria sasa kwamba kabla hujatafuta mtu nje ya Canada, je, katika haya makundi matatu ambayo yako Canada umeshaangalia na kusema kwamba hakuna mtu ambaye unaweza kumwajiri au hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi? Kwa hiyo ni neema kwa watu ambao wako ndani ya Canada wamefanya asylum. Lakini pia sheria nyingine ambayo imebadilika kwenye LMIA ni validity yake. Validity yake, na kuna watu wanachanganya. Validity ya LMIA mwanzoni ilikuwa ni mwaka mmoja au miezi 12. Kwa maana mwajiri akisha kuwa ameapply akapata hiki kibali anakuwa na miezi 12. Ndani ya miezi 12 inabidi awe tayari ameshamwajiri huyo mtu aliyekuwa anamtafuta. Sawa? Lakini sasa hivi imeshushwa ni miezi 6. Akipewa hiki kibali inabidi ajitahidi ndani ya miezi 6 awe tayari ameshampata huyo mtu anayemtafuta katika hiyo position iliyokuwepo kwenye kampuni yake. Sawa, eh? Lakini ile validity ya work permit ya yule mtu anayetafutwa iko vile vile kama ilivyokuwa mwanzo miaka 2, kwa sababu watu walikuwa wanachanganya, walivyosikia validity ya LMIA wakawa wanachanganya na validity ya work permit. Hapana, work permit validity yake ni ile ile miaka 2. Kwa hivyo wewe kama umeajiriwa under LMIA utapewa work permit ya miaka 2, na huyu mwajiri ambaye ameapply LMIA na akapata kwa sasa hivi atakuwa na miezi 6, inabidi ajitahidi awe ameshapata huyo mwajiri ambaye huyo mwajiriwa anayemtafuta. Sawa, eh? Ya, kwa hiyo ndio sheria mpya ambayo imeanza kufanya kazi kuanzia mwezi huu Mei, kuanzia tarehe 1. Kwa hivyo naamini sasa watu wengi kazi itafunguka, watu wataanza kuajiriwa kwa wingi. Lakini jambo lingine